Katika ruti ambazo ni ngumu ambazo ukiambiwa uzitaje upande wa daladala ni ruti ya magari ambayo yanatoka Mbagala rangi tatu, na hii inatokana kutokana na kuwa na idadi kubwa ya watu na usafiri ni mchache. Na mimi injinia wako Princess Stali nimeweza kutia timu ndani ya Mbagala rangi tatu. Nia yangu ni kuzungumza na abiria pamoja na makondakta kero zote za hekaheka za daladala. Tuenzetu tukawasikilize, tupate madini. Naamini mmesubiri kwa hamu kubwa sana.
Heka heka
Za daladala.
Unaitwa nani?
Twalibu Salum,
Okay, wewe ni kama nani hapa katika kituo cha daladala?
kama vile mpiga debe.
Kama mpiga debe. Ni kero gani kubwa ambayo wewe uipendi upande wa daladala inakukera na ni changamoto kwako?
Upande wa daladala nakukera muda mwingine abiria. Abiria mwingine anapanda kwenye gari, muda mwingine matusi, sogea nyuma, abiria hataki kusogea nyuma. Mwingine anakuambia bwana, nimekupa hela nirudishie chenji yangu, hela hajakupa. Yote anataka kukudhulumu wewe, kwa sababu anakuwa sawa staarabu abiria, kwa sababu abiria tunasafirisha abiria ili waende kwenye safari zao, lakini sio inavyotakiwa.
Mbona na nyinyi mnasemekana kwamba mnakuwa na kauli mbovu kwa abiria kwa sababu mkishapiga vile vitu vyenu, mnakuwa watu wengine kabisa.
Hamna si hapa, hamna mtu anaotumia kinywaji chochote isipokuwa abiria anapokukorofisha, ukimuelewesha taratibu, na wewe lazima kidogo pandishe jaziba ili mupate kuelewana.
Kwa hiyo unaona suluhisho ni kupandisha jazba, yaani wewe uwe mkali na yeye awe mkali ndio mtatatua matatizo yenu.
Unajaribu kupaniki kidogo, ukiona abiria anazidi kelele, unaamua kukaa kimya ili mambo yaende, msije mkagombezana kabisa.
Kuna situation ambayo inatokeaga kati ya makondakta kupigana na abiria. Hii imekaaje?
Abiria kupigana na kondakta mwingine, muda mwingine abiria mwenyewe anaweza kukulazimisha jambo kaja ukalikataa. Anaweza kukudai change ukakataa, labda bwana mimi hujanigea hela yako, mwisho wa picha anaamua kushuka anakukunja. Sasa mtu akishakukunja dada akakupiga kibao, wewe unaamua vipi? Na wewe kama kondakta, abiria akashuka akakupiga kibao, nigee change yangu kakukunja.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara Lugandu, mkazi wa Mbagala,
Mkazi wa wapi? Mkazi wa Mbagala. Hapo kwa kituoni unasubiri daladala za kwenda wapi?
Kariakoo.
Oh wow. Ni kitu gani ambacho ukipendi ukipanda daladala?
Kitu ambacho sikipendi kimojawapo ni majibu ya makondakta. For instance, unaweza kuwa umekosea nani, hata umepitishwa kituo fulani, ukamwomba konda, samahani, naomba nikushushe. Basi makondakta wengi wana majibu machafu kutokana wamekuvusha kituo au la. Sasa majibu yao mimi ndio hayanipendezi kwa kweli.
Ila kuna msemo ambao nimeusikia na unasemekana kwa baadhi ya watu kwamba makondakta pamoja na abiria nyinyi hampendani. Ni kweli?
Ah, sio kweli, ina depend na watu wenyewe, ina depend na kondakta mwenyewe na abiria au kauli anazozitumia katika daladala yake.
Wewe toka umeanza kupanda daladala umeshakutana na kauli mbaya mbovu mara ngapi?
Haya, mara nyingi sana ndugu yangu nimekutana nazo.
Na huwa unachukua hatua gani pale unakutana na konda yuko kawaka au na wewe unakuwa uko jazba?
Mimi akiwaka na mimi namwakia kwa kweli, siwezi kumwacha hivi hivi mimi kama mimi. Yaani ukiniwakia na kuwakia, ukinijia ukicool down na mimi na cool down. Hivyo yani.
Unashauri nini sasa katika jamii kuhusiana na ile swala ambalo linatokea kati ya majibizano ya abiria pamoja na kondakta?
Na washauri ndugu zangu, au kama ukiona kondakta amepanda juu, basi mmoja wapo ajitahidi kujishusha ili mradi mpate kuelewana vizuri na mambo yakaenda vizuri.
Afi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasibu Salim aka Babu, kondakta maarufu Gongo la Mboto Mbagala. Niambie dadake, niambie mwandishi wa habari.
Wewe unakutana na changamoto gani katika upande wa daladala?
Daladala changamoto ziko nyingi, upande wa foleni katika njia yetu, jambo la kwanza. La pili, abiria wengi humu wanapungukiwa na pesa 100 100, 200, changamoto kama hiyo.
Wewe unawasaidiaje hao abiria ambao wanapungukiwa 100 200?
Kuwasaidia mimi nawavumilia, kuniambia sina basi mimi nambeba. Najua leo hawana, kesho atapata. Haina shida, tumezoea.
Una uzoefu wa muda gani wa kazi?
Na miaka 20 ndani ya daladala.
Una miaka 20. Ni tukio gani ambalo baya sana ambalo utamani lijitokee tena ndani ya maisha yako ulishawahi kulikutana nalo ndani ya miaka hiyo 20?
Tukio langu mimi wakati najengwa barabara ya Mbagala hii mwendo kasi, tulitoka saa 11 Gongo la Mboto, tumefika saa 7 usiku Mbagala.
Hiyo ndio utamani ijirudie tena katika maisha yako.
Tena mpaka tunarudi Gongo la Mboto asubuhi kesho yake.
Pole sana. Okay, kuna situation gani ambayo ni ngumu sana ambayo unakutana nayo huko barabarani inakukera, ni kichefuchefu kwa upande wako?
Sina kingine zaidi ya foleni.
Pole.
Mimi hakuna kinachonikera barabarani kama foleni.
Hamna kingine, hamjawahi kudundana, matrafiki mko sawa, abiria mko sawa?
Na askari hawana shida, kama wewe gari lako bovu watakagua, utawekwa pembeni. Gari lako lazima utatembea, hawana shida barabarani. Tusumbui na wala wao hatusumbui.
Ehe, kuna swala ambalo wanasema kwamba nyinyi hamna kauli nzuri kati yenu nyinyi na abiria zenu. Hii imekaaje?
Hapana, mimi nafikiri hata wewe mzoefu ndani ya magari humu. Abiria mkorofi utamjua kwa sababu humu tunabeba abiria 100. Sawa? Sio wote watakuwa na kauli nzuri. Atakayekuja vizuri utampokea, atakayekuja tofauti naye utampanga kama alivyo. Utaenda sawa tu.
Kwa hiyo akija kishasi na utamletea shati.
Usiwe mnyonge, kondakta sio mnyonge. Kondakta ndo mtawala. Imagine wewe kwenye nyumba yako unaweza kutawaliwa? Unaweza kukubali kutawaliwa?
Je, ndani ya miaka yako 20 ushawahi kukutana na situation abiria analia amelizwa ndani ya gari lako, ameibiwa yani?
Abiria kuibiwa ni changamoto za mara kwa mara. Changamoto zingine labda foleni, abiria anaweza kama amepata hawezi kupumua, umeelewa, anaweza kazimia kwenye gari. Hiyo ipo. Joto inaweza kawa kali akazimia, umenielewa? Abiria wakapigana vile vile ukawaamulia ndani ya gari. Hiyo ipo changamoto hiyo.
Na wakizimia huwa mnachukua hatua gani?
Sisi akizimia huwa tunamchukua, tunamweka pembeni, anapepewa hapo, tunasubiri. Sasa tunawaambia abiria, tunakuwa na subira. Tunampepea mpaka na
Habari yako, unaitwa nani?
Salama, kwa majina naitwa Saidi Juma.
Mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa hii Mbagala Sabasaba.
Wewe ni kama nani hapa kwenye kituo cha
Mimi hapa kwenye kituo cha daladala ni kama mwongozaji wa magari, kupakia magari na kuongoza magari katika mstari mmoja wa upakiaji.
katika kitengo chako ni heka gani ambazo mnakutana nazo upande wa daladala?
Heka ziko nyingi sababu kila kazi ina changamoto. Kuna muda foleni wanasababisha madereva, kuna muda changamoto mbalimbali jinsi ya kupakia magari, na humu kutoka kuna mchanganyiko wa magari makubwa na madogo na daladala, kwa hiyo kuna changamoto nyingi za foleni. Kwa hiyo unaona zinatokea changamoto kama hizo, lakini tunajaribu kuzitatua na tunaendelea shughuli zetu kama kawaida.
Ni kero gani kubwa sana upande wa daladala ambayo huipendi kabisa?
Kero ambayo katika upande wa daladala, kero ambayo inaosumbua sana kwenye daladala ni mafoleni tu kuwa mengi, na kingine changamoto zile ambazo za kawaida tu, muda mwingine labda abiria unapomwambia hivi akafanya hivi, na yani mapungufu tu ya kawaida ya kibinadamu ambayo yapo kila siku. Ni changamoto ambazo zipo ambazo tunazitatua na tunaendelea nazo kila siku.
Kuna msemo ambao unazungumzwa huko mtaani na sehemu mbalimbali kwamba abiria pamoja na makondakta hawapendani. Hii imekaaje?
Kutopendana hiyo ni msemo tu ambao umezoeleka, lakini sio kwamba watu hawapendani, ni kutoeleweshana. Unajua abiria anaweza akawa anaongea hiki, kuna akaongea kwa hiyo ni kubishana Kiswahili. Yani kuna watu kama mara jazba zinatokea muda mwingine abiria anapodaiwa nauli na kondakta anakuwa mgumu kutoa kwa wakati, na kondakta naye kitendo kile kinakuwa kinamkera, wanapeana maneno ambayo hayana sio mazuri muda mwingine kusema inatokeaga. Uhitaji wa magari kwa sasa hivi sasa ni Mbezi. Mbezi unahitaji sana magari sababu abiria ni wengi sana. Ila kikubwa changamoto ya foleni. Foleni inakuwa ni kubwa, kwa hiyo magari yanakuwa haingii kwa wakati. Kikubwa ni foleni tu.
Mimi naitwa Omari, mkazi wa Mbande, Chamanzi, ndiko ninakokaa.
Tuko hapa kwenye kituo cha daladala, unasubiri daladala za kwenda wapi?
Hapa nasubiri daladala kwenda Mbezi.
Ni kero gani ambazo huzipendi na changamoto gani ambazo umeshawahi kukutana nazo kwenye upande wa daladala?
Changamoto ni nyingi. Kwanza swala la kugombania daladala, yaani ndio linaleta kero bado mpaka changamoto haijatatuliwa bado. Kugombania daladala na usimamishaji daladala wa abiria. Yaani gari limejaa lakini bado daladala linaendelea kupakia. Ndipo wizi unatokea sababu wengi wanajazana mlangoni, Ndipo anapoibiwa. Unaona? Ila ingekuwa kama changamoto hizo ingekuwa zinazuiliwa kwamba mtu wanakaa kwenye daladala level city kidogo, ingekuwa changamoto kidogo zingepungua za wizi kwenye daladala. Umeona?
Umesema kuna changamoto ya daladala, halafu pia umesema kwamba watu wangekuwa wanakaa level city. Sasa watu wakikaa level city, unafikiri hao wengine watakaa wapi?
Sasa hapo ndio inaonekana mapungufu ya magari ni machache, abiria ni wengi. Ndio shida kubwa, abiria ni wengi, magari ni machache.
Sasa nini kifanyike hapo ili kuweza kutatua swala la kuwa na magari mengi pamoja na abiria kukaa level city?
Hivyo wajaribu kuangalia ruti kwamba yani ingekuwa na uwezekano kwamba mtu anaenda Mbezi, mwingine anaenda hapa, anapanda gari Mbagala, anaenda kushuka Temeke, anapanda gari la Mbezi. Pale ndio changamoto nazo zinakuwepo. Na maana uwezekano kwamba kupanda gari la Temeke moja kwa moja upo, lakini mtu analazimisha anapanda gari la Mbezi, akija Temeke anashuka. Umeona? Pale kunakuwa na utata fulani. Yaani pale ingekuwa wangeangalia hata makonda kama bwana ile gari linaenda Mbezi, mtu anayeshuka Temeke anashuka Buguruni, wajaribu kidogo kusitisha kwamba yani wasio wanapanda magari kama hayo ambayo yanaenda ruti ndefu.
Heka heka
Za daladala.
Hello mtazamaji wa Rushuri TV, na hii ndiyo stendi ya Mbagala rangi tatu. Naamini umeenjoy kipindi chako pendwa cha Heka Heka za Daladala na umepata vitu muhimu vya msingi kutokea stendi hii. Ulikuwa nami Princess Sali. Hadi wakati mwingine, bye bye.
heka heka.
Za daladala.